Habari zenu guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni designer lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo wapendwa wangu, napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama kawaida yetu, TZ Fashion sisi hatuboi wala hatupoi. Hatuchagui mavazi ya kuweka, bali tunachokifanya tunaweka mavazi mazuri ambayo unaweza kuyavaa Mwafrika na akapendeza sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video yetu, basi naomba bonyeze maandishi yako hapo mkono wako wa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na siku ya leo tumekuja kitofauti sana. Tumekuja na vitu vingine kabisa TZ Fashion. Siku ya leo tutaweza kujionea mavazi mazuri ya mwaliko. Najua nikizungumza mwaliko, jamani, umealikwa. Ukialikwa unatakiwa ualikike mpendwa. Kwa hiyo siku ya leo tutaangalia yale mavazi ambayo unatakiwa kuyavaa umepata mwaliko, mtoko gani utakupendeza zaidi. Kwa hiyo mpendwa wangu, naomba usiondoke, baki hapo hapo tuangalie mitoko yetu ya siku ya leo, maana siku ya leo jamani ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo mpendwa wangu, napenda kuwakaribisha sana tuangalie mavazi mazuri ambayo nimeweza kuyaandaa siku ya leo, lakini usiache kucomment na kulike na kushare. Lakini pia naombeni kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wananisupport, kwa wale ambao wanafuatilia channel yangu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Muwe na moyo huo huo wa kuendelea kufuatilia channel yangu, kwa sababu ninachokifanya ni kuweza kuwaletea mishono mbalimbali, mishono mizuri ambayo inatoka, ina trend, lakini pia tunapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na designing za mishono, mitindo mipya inayotoka. Kama haujui jinsi ya kudesign, basi hapa ni namba moja. Hapa ndipo sehemu husika utaweza kujifunza aina hiyo ya mishono ambayo unaitaka. Hujui kudesign, basi hapa nina imani ukifuatilia TZ Fashion hauwezi kuondoka bure. Haya mpendwa wangu, kama nilivyozungumza mara ya kwanza, nikasema leo tutazungumza swala zima la mitoko. Umealikwa mpendwa wangu, hujui utaweza kuvaa mshono wa aina gani? Basi mpendwa wangu, leo nataka tu discuss kuhusiana na hicho kitu. Mtu utakapokuwa umealikwa unatakiwa kualikika, yani uvae upendeze. So unavaa tu, unatakiwa uvae upendeze. Kwanza kabisa unachotakiwa kukijua before haujachagua nguo yako ya kuvaa, kuna kuwepo na dress code. Unatakiwa kujua dress code ya sehemu husika ni dress code gani. Yani inamaanisha kwamba hiyo sehemu utakayokuwa unaenda wanavaa nguo za rangi gani. Kama wanavaa nguo za white, basi mpendwa wangu unatakiwa kuchagua mshono wa rangi ya white ambao utakupendeza sana. Angalia material, lakini pia angalia mshono mmoja mzuri sana. Alafu pia kama haujapewa dress code ya sehemu husika, basi unatakiwa kuangalia mshono ambao utakupendeza na pia uangalie na material ambayo utavaa. Tuende moja kwa moja, maybe let's say umealikwa lunch time. Ukivalia aina hiyo ya mtoko unakuwa unapendeza sana. Huo ni mtoko wa lunch time, umealikwa na marafiki zako, umealikwa na mwenza wako, mwende mkapate lunch time. Ukiwa umevaa aina hiyo ya dress unakuwa unapendeza sana. Huo ni mtoko wa usiku, dinner. Umealikwa katika dinner, katika kitchen party, basi nina imani ukiweza kuvaa aina hizo za nguo utakuwa unapendeza sana katika muonekano wako unaotaka kutoka. Haya mpendwa wangu, hiyo hapo nguo inapendeza sana ukivaa wakati wa beach, sehemu ambazo hazina vurugu nyingi. Ukivaa ina nguo kama hiyo inakuwa umetoka Bomba sana. Umetoka nice one. Haya mpendwa wangu, sehemu za iftar, sehemu zenye mahudhurio, ukivaa aina hiyo ya nguo ni ya stara, unakuwa unapendeza sana katika muonekano huo wa hiyo dress, maana dress hiyo ni ya stara. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia sehemu husika ambayo unatakiwa kuvaa aina hiyo ya nguo. Twende katika aina nyingine ya nguo. Let's say ni hiyo hapo. Inapendeza sana ukivaa wakati wa picnic, umetoka picnic, maybe let's say umetoka outing, unapendeza sana ukiwa umevaa aina hizo za nguo. Au pendelea sana kuvaa black color, rangi nyeusi, zinavutia sana katika muonekano wako ukiwa una designing, lakini pia ukiweza kuweka maua ya rangi ya white or red, yanakuwa yanakupendeza sana katika muonekano wako wa kutoka. Haya mpendwa wangu, twende katika vazi letu jingine, ni hayo hapo. Ni rangi zake ni nzuri na zimeweza kutulia sana. Hii nachukulia kwamba umealikwa lakini hakuna dress code. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia mazingira ya dress code ya nguo utakayoichagua na sehemu husika unayotakiwa kwenda. Mwanamke anatakiwa kuwa very smart. Mwanamke anatakiwa akialikwa basi aalikike. Kuanzia mwanzo muonekano wake na mpaka atakapokuwa anamaliza. Unatakiwa uvae nguo ambazo zitaweza kukuvutia, nguo ambazo hazina mambo mengi, unaweza kuchanganyia maybe let's say na maua ya kawaida sana. Maybe ni rose color, ni rose ama aina ya vipepeo, butterfly, yanakuwa yanakupendeza sana. Haya mpendwa wangu, tuendelee katika mavazi yetu. Hilo vazi pia linapendeza sana katika dinner la wedding yoyote, unaweza kuvaa aina hiyo ya mshono na ukawa umependeza sana au umeweza kuvutia kwa namna yake. Na nilishazungumza kuhusiana na gold and black na jinsi gold unavyoweza kuivaa na ikakupendeza sana. Gold nilishaizungumzia, kama unaitaka kujua mavazi kuhusiana na gold nilivyoweza kuizungumzia, unavaa wakati gani, basi unaweza ukarudi katika video zetu za nyuma zilizopita. Nilizungumza kuhusiana na swala zima la gold and black, unaivaa sehemu gani na ukaweza kuvutia sana katika muonekano wako wa gold and black. Leo tunazungumzia kuhusiana na mitoko ya kualikwa. Unaalikwa, je, unavaa mtoko gani wakati wa kualikwa? Au ndio nyie ambao mnavaa vijora? Jamani, mwanamke anatakiwa kupendeza. Ukialikwa unatakiwa kualikika. Mshono ambao utakao kuwa umeuchagua uendane na mwili wako, uendane na sehemu husika ambayo utakuwa umealikwa. Umealikwa mchana, basi tafuta nguo ya mchana kuweza kuvaa ambayo haitakuwa inang'aa sana. Lakini kama utakuwa umealikwa katika usiku, chagua nguo ambayo ina shine, ina stone stone, inakuwa inakupendeza sana. Muonekano wako unatakiwa uwe very smart. Mwanamke anatakiwa kuwa very smart na mishono ambayo itakayochagua. Unatakiwa kwenda na wakati, unatakiwa kuchagua mishono mizuri ambayo itakupendeza hata ukiwa umevalia chuichui. Unapendeza sana katika mtoko wako kwa sababu chuichui bado ipo on trending, bado ina trend. Chuichui ni nzuri sana na inapendeza. Hebu cheki hiyo dress up. Ni blue, ni simple, lakini ameweza kupendeza sana. Chukulia hilo ndio umelivaa wewe. Sina la ziada wapendwa wangu, niwatakie siku njema, asanteni kwa kunisikiliza.